Aminisha mtu katumia, baada ya mwezi matokeo tumeyaona, na ndio wateja wanapokuja. Kwa hiyo ubunifu wake yani tutafute wale watu ambao wana uhitaji. Tunaona kabisa sura zao zina harara harara, chunusi sugu ambazo hazitoki, sijui michirizi, sijui kitu gani. Wale ndio wawe mfano wa kutumia product kama hizi, ili wale wawe mashuhuda kwa wateja ambao wanakuja kutumia hizi skin care.
Lakini Juma, sawa, mwendelezo wa biashara za Paula zinakuwa zina changamoto kidogo. Tunakumbuka kama nilivyo wakati mwanzoni, wakati tunaanza, na wewe ni shuhuda, tulikuwepo pale Sinza, tulizindua biashara ya nguo, lakini pia mwisho wa siku mwendelezo umekufa.
Sinza, yeah. Hakuna.
Lakini pia Paula pia leo ameanzisha biashara nyingine mpya. Mwendelezo nao pia labda pengine yatakuwa ni yale yale labda ya Sinza.
Kwenye maisha unaambiwa kama pasipo kuthubutu huwezi kuwa tajiri, pasipo kuthubutu. Ingia, ona hasara yako wewe ndio maumivu ya kesho wewe kujitutumua kufanya kubwa zaidi, ndio kujifunza kwako. Kwa hiyo Paula hizi huko kote alipotoka ni sehemu ya njia ambayo nini anajifunza. Hapa yupo sasa hivi kwa sababu anapenda urembo, anapenda nguo kuvaa. Umeona, kaona biashara nguo haimlipi.
Kwa maana hiyo ya Sinza imekufa.
Biashara ya Sinza niseme imekufa, labda atakuja nao kwa next time. Kwanza ndio maana kaanzisha hii.
Imekufa ipo.
Biashara haifi, biashara inapumzika, unapumzika biashara haifi. Yaani wewe ukitaka kuizalisha unaizalisha tena wewe kwa staili nyingine. Umeona kama haikuzalishi matunda, unaipumzisha, unakuja na biashara nyingine. Ukiona hii imestaki imesimama vizuri, unaweza kurudi tena huku, ili kule ulipokuwa unapata funzo kwa wenzio. Kuna watu sasa hivi wana miaka 10, 20, watu wanajichetua vibaya mno. Wanajichetua vibaya mno, lakini biashara mwisho wa siku wanaishia kukopa. Kuna wasanii wanakopa nguo za watu. Wasanii nao wanaongoza pia kurudisha maendeleo ya watu nyuma, wafanya biashara wanakopa sana. Jamani, Imeda anajua.
Ya kweli haya?
Anajua huyo Imeda. Wasanii wanakopa sana bwana, maduka.
Wasanii wanachangia kuua biashara za watu mjini.
Maduka ya Sinza, wanachangia. Nitakutagi. Wana hizo nyingi sana. Nitakutagi wewe mtu wa shida. Mtu kaekeza mzigo wako wa milioni 100 naomba nitakutagi. Tagi yako inanisaidia nini mimi? Nunua, muungishe mfanya biashara. Mwisho wa siku yule akifunga duka wewe ndio utaanza kumcheka. Ujamaa kwenye biashara ni sumu kubwa sana. Sana sana sana.
Okay, sawa. Wakati unazungumza pale ukimpa pongezi Paula, moja kati ya kitu ambacho nimekusikia umezungumzia kuhusiana na nyota ya Paula na Marioo zinaendana. Una uhakika gani kama zinaendana?
Zinaendana kwa matendo ambayo tunayaona sasa hivi.
Yapi?
Paula amekuwa brand ambassador kwenye makampuni tofauti tofauti. Umeelewa? Paula amekuwa amepiga hatua. Tena sio brand ndogo, ni makampuni makubwa anafanya nayo kazi sasa hivi. Ni binti mdogo. Angekuwa na skendo mbaya, asingeitwa tena makampuni, asingempa mahela, asingekuwa anatangaza. Umeelewa? Paula sasa hivi amesimama, ni mama, ana mtoto na ni mtoto wa superstar Marioo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tuseme nyota pia zinaenda, unaweza ukaingia kwenye mahusiano na mtu, badala ya kwenda juu vitu vyako ndio vikaanza kutitia titi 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 mama titi titi, waganga wote tunamaliza mama tiki tiki, kumbe nyota ya bwana bubu, nyota haiwaki, haishaini. Sasa huyo mtu unamng'ang'ania kazi gani? Achana naye, nenda kwa mtu mwingine. Hivyo kwa hiyo niseme tu nyota zao zimeendana. Pasipokuwa na nyota kuna Mungu pia. Mungu amewatunuku, Mungu ndo alimpa daraja lake aliyo Marioo, basi na ndo hayo baraka hizi tunaziona sasa hivi.
Juma, umekuwa unalipigia sana kelele swala la ndoa na nimekuona pia umeshout pale ndoa, watangaze tarehe ya ndoa. Hivi unahisi shida hapa ni nini?
Shida sio hawa wahusika wawili, wala shida sio wazazi. Shida ni wao wenyewe kujipanga, kwa sababu mpaka sasa hivi pande zote mbili wanafahamiana, upande wa kina Paula, upande wa kina Marioo, na washakubaliana. Paula anabadilisha dini, anasilimu, anakuwa Muislamu. Hilo limeisha, wazazi wote wameshakubali. Sasa kilichobaki ni wao, Marioo yeye kwenda kule kutuma wazee na kupeleka barua. Wazazi wa Paula wanamsubiri Marioo muda wowote, wakati wowote apeleke barua, kwa sababu labda unajua kila kitu ni mipango, huwezi kukurupuka. Kuna vitu vyake ambao yeye ni star, anaona kuna ndoa za mastaa kina Nandy kina nani wanafanya kila siku mikwala. Umeona? Kwa akifanya kwa udogo pia inakuwa sio jambo jema. Labda anajipanga afanye kwa ukubwa kutokana na jina lake, status yake, aweke sawa.
Hivi shughuli kama hizi Harmonize huwa wamwalike?
Yeye mwenyewe anatoka kwa watu, ila amu anatoka jamani, mnyonge mnyongeni haki yake. Jamani, hilo mbaya gani?
Kwa jinsi ambavyo yeye mwenyewe alivyojiweka. Labda unajua ama kwani karudi South, nimeona kama yuko South Africa. Hajarudi. Angekuwepo labda angealikwa.
Wangekuja anaga
Na yule angekuja, yule anaga mshipa bwana, angekuja.
Kimoja kati ya kitu ambacho tulikuwa nateta kidogo pale na Chance, nikawa namuulizaje, mbona shughuli nyingi za Marioo watu wa Wasafi mara nyingi tunamuona tu Juma peke yake, shida huwaga ni nini Juma?
Mbona Baba Levo anakujaga?
Baba Levo sasa Baba Levo na wewe na Juma.
Baba Levo anakujaga, mimi nakujaga. No, unajua labda kutokana na program zinakuwa tofauti, zinaingiliana na muhusika labda Marioo au nani, sio Wasafi tu, sio Marioo tu peke yake. Kuna watu wengi wanaandaga event zao, kuna misiba ambao hakuna shida, labda ratiba.
Kuna shida labda pengine katika
Sasa hivi unajua Diamond yupo nje ya nchi. Umeona?
Lini Diamond ameenda kwenye shughuli ya Marioo?
Nani?
Diamond mara mwisho ameenda kwenye shughuli ya Marioo lini?
Shughuli ya Marioo sasa kadi zinapokuja labda anakuwa yupo. Anakuja, mbona mastudio huko wanakuwa wote, wanashinda wote, wanafanya nini makazi yao wote pamoja? Hakuna shida yote.
Juma si watu wazima Juma.
Ndio anakuambia mtoto mdogo una ndevu wewe za pua.
Ndio utuambie shughuli mara ya mwisho.
Hakuna shida, hawana shida kwa sababu juzi si mmeona jamani studio. Au ile studio hamjaliona kama walikuwa wote.
Sasa sio Zinatokea bahati mbaya, kwani kule wanaalikana kule, sio wanakutana from nowhere.
Wanaalikana, wana kazi labda huwezi jua. Wana kazi wanakuja kutoa kwa sababu wale wasanii bwana. Unajua shughuli kama hizi shughuli sio big issue hivyo. Unajua shida msiba utokee mkubwa, mtu asipotokea kweli msiba ni jambo ambalo, lakini shughuli hizi jamani, kula wali na kupiga makofi na kuondoka, yani sio vya kulaumiana jamani.
Lakini Marioo mara nyingi sisi kwenye shughuli za Wasafi tunamuona anahudhuria vizuri, akiitwa anaenda, tunamuona mara nyingi.
Marioo anajitoa.
Marioo anajitoa mara nyingi ya. Ila sasa ndugu zetu sasa kwenye shughuli la ndugu yetu inakuwa kipengele.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Ukiangalia hata katika video ya Marioo, D-Voice alikuwepo. Tuangalie hilo, D-Voice alikuwepo. Kwa hiyo kuna ushirikiano. Mtu akipata nafasi anakuja, asipopata nafasi basi atatuma mtu mwakilishi anakuwepo. Jamani, mnataka mtu aruke kwa sababu fulani kaalikwa, basi Watanzania wanataka kumuona. Jamani, sio hivyo. Ache riziki tena akimbilie shughuli. Sio kweli. Mkimuona Tanzania mtu yoyote yule, awe Diamond, awe Zuchu, awe nani, awe nani, labda hajapewa mwaliko. Mmemuuliza Marioo katoa mwaliko? Labda hajatoa mwaliko, maka tuangalie huku na huku. Katoa mwaliko? Mbona Jux hapa hayupo? Mbona muulizi kuhusu Jux? Kwa nini Diamond au WCB? Mbona Harmonize hayupo? Mmeniuliza kuhusu Harmonize, Harmonize yupo South Africa.
Hatuwezi kutaja yote.
Na una lolote muone kidevu keka kona ya sambusa.
Tumekutaja. Kwanza jamani, mwangalieni kwanza Juma kwanza.
System, system, system.
Mzee Pastor Tony.
Ya bwana tafadhali. System. Mtu wa system.
Mzee wa gesi.
Hapa sasa Tony aniache kidogo. Aniache kidogo.
Sawa, Juma, juzi tulikuwa na Zuchu hapa hapa. Tulimuuliza kuhusiana na ishu yake na Mbosso. Kwa nini mashabiki wake wanasema Zuchu na Mbosso kuna shida ambayo ipo pale, na ndio maana hata wakati wako Wasafi walikuwa hawaonekani pamoja, lakini walibahatika kufanya kazi mbili tu kwenye maisha yao yote ya WCB pale. Wewe kama mbea, hizi hujazipata na hazijakufikia?
Zuchu na Mbosso hawana shida yoyote. Hawana shida. Kwa sababu ungekuwa kuna shida, unajua mwanamke kuficha hisia kama ana shida na mtu, umeelewa vizuri, inakuwa ni ngumu sana. Umeona mimi nilikuwa na shida na Zuchu, lakini dunia nzima imejua kama Juma na Zuchu ni chui na paka. Umeona sasa hivi mambo yamekaa vizuri, mnaona dunia nzima wanajua Juma na Zuchu sasa hivi wako sawa. Kwa hiyo ni maneno tu ya watu ambao wanatamani itokee hivyo, kwa sababu end of the day ndo kama leo mfano tumeuona watu walisema oh, Diamond hivi Diamond vile, kumbe Diamond kashiriki katika utungaji wa nyimbo ya Power na nani na Mbosso. Kwa hiyo ni sisi wa Mbeya tunatamani hivyo vitu, kwa sababu sisi maisha yetu ni vurugu match. Tunatamani kuona watu wamegombana, Marioo kafanya hivi, sijui Mbosso kafanya hivi, kafanya hivi, Zuchu hawezi. Yani kwa Zuchu na Mbosso jamani. Na mtaona nyimbo inatoka sasa hivi ya huyo huyo Mbosso featuring Zuchu. Mtaiyo alifanya kabla hatajaondoka Wasafi.
Na hii issue ya
Of course, kwa nini siruhusu? Niruhusu.
lakini pia hii ya Mbosso na Marioo kutokuwa sawa pia ipo sana Juma Lokole, na sijawahi kuwaona wakiwa pamoja.
Sasa hawa walikuwa na tatizo mwanzoni. Walikuwa na tatizo mwanzoni na wenyewe waliliweka wazi kwamba tulikuwa kwetu tuna shida. Lakini wamemaliza tofauti zao, wamemaliza, ila hawajabahatika kuonana. Toka Mbosso ametoka WCB, wakionana kila kitu kitaka. Mimi ndio mtu wa kwanza niseme natamani, namwambiaga Marioo kila siku, natamani nione, nisikie wimbo radha ya Marioo na Mbosso. Natamani kuna bomu moja moja kali sana itatokea.
Juma, natamani nikusikie wewe ukinitajia listi ya watoto wa Diamond Platnumz ambao unawajua wewe.
Watoto tena jamani. Imekuwa mama mdogo.
Anko, mjomba.
Ah, anko. Sasa sikiliza. Wewe unajua ngapi mwandishi?
Mimi najua wanne.
Wanne. Basi ndio hao wanne.
Nataka kusikia kutoka kwako.
Subiri nikwambie kitu kimoja. Unajua nikwambie kitu kimoja. Kuna Tiffah. Ndio. Kuna yule nani mwingine nani wa South Africa nani? Wa kiume yule Nilan. Alafu kuna Tom Kaka. Nasibu. Watatu hao. Ndio ambao kila siku tunawaona, si ndio? Sasa subiri niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla.
Mbona wanne hujataja?
Subiri, mimi najua watatu kwanza. Wanne kasema huyu mwandishi wa habari. Umeona? Siku yule bwana Mungu amweke ampe maisha marefu. Akifumba jicho ndio tutajua sasa wakando, wa kushoto, wa kulia, wa katikati wanakujaga wazazi mama. Ah, mbele mbele na kudai haki zao. Kwa upande tutajua kumbe bwana alikuwa anatuficha. Lakini kwa sasa hivi tu flow na wale wale watatu ambao mwenyewe kila siku anatutambulisha.
Umemwacha mtoto wa Hamisa ambaye mwanzoni alikuwa anatajwa kama ni mtoto wa Diamond Platnumz, namzungumzia Dylan. Na wewe hapo umeishia namba 3 na tuna wengi wanajua kwamba Diamond ana watoto wanne pamoja na yule wa Hamisa Mobetto. Kwa nini umemwacha huyo mtoto wa Hamisa?
Mimi sipendi kuwazungumzia sana watoto. Hata ukiangalia kwenye page yangu sipendi kuongelea watoto, sipendi kuongelea wazazi. Yaani hata wakosee vipi. Na ndio maana kama nitafanya basi nitafanya kwa mafumbo. Na heshimu sana hilo. Alafu hili swala la mtoto wa fulani na mtoto wa fulani, hivi vitu vinabaki, mtoto anakuwa. Umeona eh? Kuja kusema kwamba Juma amesema kwamba mtoto hivi, mtoto vile, alafu mtoto anakuja anaona itamtengenezea picha mbaya huko mbele. Kwa hiyo tubaki kusema wazazi wenyewe watajua. Kitanda hakizai haramu, kwa watajua wenyewe.
Juma, hivi hii story mimi naiona mtandaoni ya dada yetu Jessica kitambaa cheupe.
Unarudisha kwa wazazi. Mtoto.
No, mimi nimeona mitandaoni ndio maana nakuuliza wewe mbea ambaye pia mara nyingi tunakuona una post kwenye mitandao.
Kwa habari ambazo zimenifikia Hivi punde.
hivi punde.
Bwana, Jessica na mume wake kweli.